Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunamwomba ajalie haya aliyoyataja yenye kuthibitika kwetu kwa kukaa kwetu katika kikao hiki, Allahumma amin. Tunaendelea na Surat Al-Hajj, na baada ya kumaliza kutoa Allah subhanahu wa ta'ala hali halisi ya muhawala au ile hali ya ushawishi anaofanya sheitan kwa ajili kutia watu shaka na vile ambavyo kwamba wanavileta au maamrisho ambayo kwamba wanayaleta kupitia maamrisho ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta kupitia mitume, ya kwamba huenda ikawa kuna ushawishi wa sheitani katika yale wanayoyasema mitume. Allah subhanahu wa ta'ala akaeka wazi kwamba vyote vilivyokuja kutoka kwake yeye kupitia mitume ni vya haki kutoka kwake na hakuna shaka ndani yake, na inabaki kwamba mtu kubaki na wasiwasi ni kwa sababu mtu tayari mwenyewe ana maradhi yake ya moyo na moyo kuwa mgumu. Lakini mtu mwenye iman ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu katika sura, katika aya 54, waliya'lama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim, kueleza kwamba kwa upande wa waumini wao nafsi zao zimetulizana, hawana shaka. Lakini sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 55 na ambayo kwamba ndio tunaanzia nayo, Allah anaeleza hali halisi ambayo kwamba kila ambaye kwamba amebaki kwenye kufuru, amebaki kwenye ukafiri, atabaki kuwa ni mtu mwenye shaka na Qur'an. Maana kama shaka ingeondoka, basi yakini ingetawala Uislamu tu. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba amebaki hajaingia kwenye Uislamu ni kwa maana hana yakini na nini? Na Qur'ani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan au ya'tiyahum 'adhabun yawmin 'aqim. Na hawajaacha waliokufuru kwamba wana wasiwasi na hii Qur'ani. Hawajaacha makafiri waliokufuru kuwa wana wasiwasi na hii Qur'ani, hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan, wataendelea na hali hiyo mpaka itakapowafikia wao saa kwa ghafla. Saa bi maana al-qiyama, hapa mpaka kitawafikia kiyama chao, ima kiyama chenyewe cha watu wote kwa kumalizika kwa ulimwengu, au kila mtu kufariki kwake, nacho pia ni kiyama cha kila mtu hiko. Au yatiyahum adhabu yawmin aqim, au kuwajia wao adhabu ya siku ambayo kwamba ni tasa, adhabu ya siku ya kiyama. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja siku ya adhabu hii kuwa ni aqim, kwamba ni adhabu tasa. Kwa nini? Ni kwa sababu siku ya kiyama ni siku ambayo kwamba hakuna siku baada ya siku ile. Aqim maanake tasa, na utasa unatokana na kwamba kama vile baba na mama amezaliwa mtoto, kama kawepo baba kawepo na mama, hakuzaliwa mtoto, kuna hali ya utasa, kuna hali ya utasa. Kwa hiyo usiku na mchana ulikuwepo, alafu haikuja siku yake baada yake, ni kwamba hiyo ni hali ya siku tasa.
Wakila imeitwa tasa, imesemwa pia kwamba imeitwa tasa kwa sababu imekuwa hakuna ndani yake rahma, hakuna huruma siku hiyo, wala hakuna khairi kwa wale ambao kwamba ni wenye kufanya makosa, kwa wale makafiri, kwao itakuwa nini? Ni tasa, kwa sababu watataraji kama Mwenyezi Mungu utakuwa rahimu, ataonea huruma na upole wake, siku hiyo kitu hiko hakitopatikana. Ni kama ilivyokuja katika surati Dhariyati, idha arsalna alaihim riha alaqim, pale tulipowapelekea wao upepo tasa, ai allati la khaira fiha wala ta'ti bimatarin wala rahma, ni upepo ambao kwamba hauna khairi ndani yake, bali ni wa adhabu, si upepo ambao kwamba unakuja na mvua na rehma yake. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin min, na waliokufuru hawatoacha kuwa katika wasiwasi na hii Qur'ani, hata ta'tiyahum sa'atu baghtatan, mpaka itakapowafikia wao au itakapowajia wao kiyama kwa ghafla, au yatiyahum adhabu yaumin aqim, ai wajie wao adhabu ya siku ambayo kwamba ni tasa, siku ambayo kwamba haina kheri ndani yake zaidi ya shari ya adhabu. Almulku yaumaidhin lillahi yahkumu bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile anathibitisha ufalme wake, anaonyesha kwamba yeye ndio mtawala wa hukumu zote za wanadamu. Kwa hiyo anasema almulku yaumaidhin lillah, ufalme siku hiyo ni wa Mwenyezi Mungu. Yahkumu bainahum, atahukumu baina yao, baina ya waja walioamini na waja waliokataa. Falladhina amanu, kwa upande walioamini, falladhina amanu wa amilu salihati, basi kwa upande wale ambao kwamba wameamini na wakafanya mema, fi jannati naim, hao watakuwa katika mabustani yenye neema nyingi kabisa. Walladhina kafaru, na wale ambao kwamba wamekufuru, wakadhabu biayatina, wakazikataa aya zetu, ishara zetu, faulaika lahum adhabun muhin, basi hao wana adhabu yenye kufedhehesha kabisa. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kama anafunga mlango wa siyaqi ya ayat, mtiririko wa aya zinazungumzia kuanza ushawishi wa sheitani, watu wasikubali Qur'ani, na hali ya watu waliokufuru kuendelea kubaki wana wasiwasi na Qur'ani, na malipo watakaoyapata. Wale waamini watalipwa nini na wale ambao kwamba wamekataa watalipwa nini. Sasa baada ya hapa, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kutaja ahadi yake ya nusra, au anatoa yani maelezo na hali ya wale ambao kwamba wamepigania jihadi kupitia kuhama kwao kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Yote ikiwa ni kwa ajili ya nusra ya dini ya Mungu tu. Nini Mungu amewaandalia na kwa nini likatajwa swala la kuhama, pamoja na kwamba huku kuhama ni katika kutekeleza dini kote, si ndio? Kuhama ni katika kutenda mema vile vile. Kwa nini isingeikuwa imeingia falladhina amanu wa amilu salihati fi jannati naim? Kwa nini? Sababu si ni hapo, ukisema hivyo tu manake aliyefanya matendo yote mema ikiwemo mpaka ndani yake kuhama kwa kutoka Maka kwenda Madina. Ni kwa nini kuhama kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa ni chanzo cha kuamka kwa daula, ndio mwanzo wa kupanda yani daula Islamia, dola ya Kiislamu. Hiyo kwanza. Lakini pili, kwa kipindi kile kwa watu ambao kwamba walikuwa wanaondoka hali ya kuwa wanaondoshwa kinguvunguvu, wanaondoka hali ya kuwa wanaacha mali zao, wanaacha wake zao, wanaacha watoto wao, wanaacha majumba yao, mashamba yao, kila wanachokimiliki, bali wengine vile walivyoviweza, walipokamatwa wakaambiwa kina Suhaibu hao kwamba bwana, wewe umekuja hapa wewe maskini, waondoka na vitu vyote hivi, ya ima ubaki atukuzuie usiondoke, au uache mali tukuachie.
Akasemaje? Akasema mimi naacha mali yangu yote. Ilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rabiha Suhaib, amepata faida Suhaib, pamoja kwamba kaacha mali yake yote. Sasa haikuwa kazi ndogo, haikuwa maamuzi rahisi hivyo. Wewe leo angalia, kama lau waambiwa wahatarisha maisha yako, wahatarisha na mali yako yote, au waambiwa utoke uache vitu vyako vyote uende kama ulivyozaliwa wewe, ni nguo tu. Hiyo hali ya wangumu. Kwa hiyo hii ni amali njema, ni katika amali njema, lakini ni special, na walistahili kupewa aina fulani ya kutajwa kipekee, kwa sababu ndio wametutengenezea mazingira mpaka leo ulimwengu huu umeenea dini. Hao wamejitolea mhanga kuliko sisi kujitolea mhanga kwetu kutekeleza hizi sheria ambazo kwamba ukiziangalia wala hazitukalifu kitu kikubwa. Baada ya kuwa ni shahada katika nguzo tano, sala ina ugumu gani kwako? Funga hii tuifunga, watu wengine tufurahia, sasa haina ugumu wote. Zaka wewe kwa tena mwenye uwezo kiwango maalum kwa sifa maalum, katika mafungu 40 ya mali yako yanayotolewa zaka, watu fungu hili moja tu, 39 endelea nayo, pana uzito. Haji umeweza nenda, man istataa ilayhi sabila, umeweza unakwenda, huwezi hakukalifishwi. Wewe unaosema dini ngumu, huna wewe dini nyepesi nyepesi laini, tofauti na huyu. Huyu alifika mahali mpaka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia hii nusra itakuja lini? Hebu tuombee, maisha hayawezi tena. Kwa hiyo hawa wamestahiki kutajwa kivyao, wamestahiki kutajwa kivyao. Na siku zote hata wewe utakuwa tofauti mbele ya Mwenyezi Mungu na wengineo unapofanya mambo tofauti ziada. Wafanya waswali swala ya fardhi hii, lakini una kablia, una baadia, una swala ambazo kwamba za dhuha waswali, una qiyamul layli wala waswali, watoa zaka, lakini una sadakati nyingine ambazo kwamba wala watu wengine hawazijui, unazitoa katika siri, ambazo kwamba ni kama ilivyosema katika hadithi, katika watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba anatoa sadaka kwa kuificha, hata mkono wake wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Haya ndio mambo ambayo kwamba yatatufanya tuwe tofauti. Sasa hawa wamekuwa tofauti kwa utekelezaji wa dini yao katika mazingira kama haya. Walladhina hajaru fi sabilillah, na wale ambao kwamba wamehama katika njia ya Mwenyezi Mungu, thumma kutilu, kisha wakauawa, au matu, au wakafa kifo cha kawaida. Sio mbali, sio kwamba wamehama wakapigana vita wakauawa, bali hata kwamba wamekwenda hakuwahi kushuruishwa kupigana vita au kwamba vita havijatokea, wakafa kabla vita kutokea. Hao bwana, la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, hakika kabisa Mwenyezi Mungu ametumia nunu taukid kwamba hakika kabisa Mwenyezi Mungu atawaruzuku wao riziki njema. Wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika yeye ni mbora wanaoruzuku. La yudkhilannahum mudkhalan yardhawnahu, atawaingiza wao mahala watakapoparidhia, kwa sababu nao waliacha vile ambavyo kwamba walivipenda. La yudkhilannahum mudkhalan yardhawnahu, atawaingiza pahala watakapoparidhia. Wa inna Allaha la alimun halim, na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mpole. Hapa imekuja katika tafsiri, imeshuka aya hii alipokufa katika kipindi cha Madina, watu washahamia. Alipokufa Uthman bin Madhun na Abu Salama bin Abdul Asad, wakasema baadhi ya watu, aliyeuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko yule amekufa hivi hivi tu kitandani. Ikashuka aya hii ambayo kwamba imekuja, Kuweka sawa baina ya yule ambaye kwamba ameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu na yule amekufa bila kuwa amekwenda kwenye vita, lakini alihama naye akaacha vile alivyokuwa amevipenda kutoka Maka, wakawa ni sawa sawa katika ajira. Wakasema au wakatoa hoja baadhi, wengine wakasema manake aliyekufa, hali je, aliyekufa kitandani atakuwa sawa kweli na yule ambaye kwamba alitoka katika kupigana akauawa? Unaona kama haviendani hivi kidogo eh? Kwa sababu juhudi ya huyu kubwa, amehatarisha maisha yake. Lakini kuna ambao kwamba wamesema hapana, wote sawa, kwa sababu ndo dhahiri ya aya inasemaje? Allah, aya inasemaje? Walladhina hajaru fi sabilillah thumma kutilu au matu, kisha kauawa au wafanyaje, wakafa wenyewe. Kwa hiyo aya iko wazi. Kwa hiyo hoja ya kwanza ni aya hii, lakini hadithi nyingine zimekuja au kuna aya aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, surati An-Nisa, anasema Mungu, waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasuli thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajru ala Allah, yule anayetoka nyumbani kwake akihama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha yakamfikia yeye mauti, basi ujira wake umethibiti mbele ya Mwenyezi Mungu. Mauti kwa shakli yoyote, kwa njia umeuawa au umekufa hivi hivi. Hii ni rai tunazungumza hapa, hizi ni hoja za wale wanaosema aliyekufa kwa kuuawa na aliyekufa hali ya kawaida, maadamu wamehajir, wao ni sawa. Na katika hadithi ya hadithi ya Ummi Haram imesemwa kwamba yeye alianguka kutoka katika ngamia wake akafa, kwa kuanguka tu kutoka kwenye kipando chake kile akafa, hakuuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anti minal awwalin. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hadithi min Abdullah bin Atiq, man kharaja min baitihi muhajiran fi sabilillah, mwenye kutoka nyumbani kwake hali ya kuwa anahama katika njia ya Mwenyezi Mungu, fakharra an dabatihi, akaanguka kutoka kwenye kipando chake, famata, akafa au akafariki, au ladaghatuhu hayya, au akagongwa na nani, na nyoka, famata, akafa, au mata hatfa anfi, au akafa yenyewe kwa kukata pumzi tu, amefariki kifo cha kawaida, fakad waka ajru ala Allah, basi ujira wake umethibiti kwa Mwenyezi Mungu. Waman mata qa'san faqad istawjaba almaab, ama atakayekufa kwa kupigwa alafu akapigwa akafa, basi naye imemstahikia yeye mwisho mwema. Kwa kama hizi hadithi nazo zinaunga mkono aya hii kwamba mtu yoyote baada amekufa muhajiran, awe ameuawa au amekufa hivi hivi, huyo ujira wake ni sawa sawa. Ama wale upande wa pili wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ayyul jihadi afdal, jihadi ipi ni bora? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man uhrika damu wa uqila jawadu, ni yule ambaye kwamba damu yake itamwagwa na kipando chake au farasi wake akauliwa, au uqira bimaana pia kuvunjwa mguu, kwa maana alipata madhara kile kipando chake cha farasi. La yudkhilannahum mudkhalan yardhawnahu, hapa maana pepo. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ameitaja ridhaa zao? Kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja ridhaa yao? La yudkhilannahum mudkhalan, au angesema la yudkhilanna jannati, atawaingiza katika pepo yake, lakini atawaingiza mahali watakapoparidhia. Yani kama vile radhiyallahu anhu wa radhu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia na matendo waliokuja nayo, akawalipa pepo, nao wakaridhika na nini? Na kile walicholipwa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia Kwamba mwanadamu kila utakavyokuwa wewe umetasawar kile ambacho kwamba unahitaji kutoka kwa Mola wako au unataraji kutoka kwa Mola wako, hakitokuwa chini ya expectation yako. Bana, mimi expectation yangu, matokeo ni matarajio yangu yalikuwa ni 100, afu umekuta ni 80. La, wewe kile unachotaraji wewe kwamba utakutana nacho peponi utaridhika nacho, hakitokuwa chini ya kiwango ulichotarajia. Hii ni dhamana. Wewe ni huko, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi albashari. Yani hakuna kitu ambacho kwamba moyo macho imeona wala masikio kusikia wala haijapita katika moyo wa binadamu yoyote kwamba hiki kitakuwepo, kumbe ilikuwa sikutaraji kama hiki kitakuwepo peponi, basi kitakuwepo. Kwa hiyo chochote utakachokuwa umekiona huko peponi, moyo wako utakuwa umeridhika, bali ni zaidi ya kile ambacho kwamba ulikuwa umefanyaje, umekitaraji. Ndio maana la yudkhilannahum mudkhalan yardhawnahu, atawaingiza wao mahale watakapoparidhia katika pepo yake. Wa inna Allaha la alimun halim, Mwenyezi Mungu kwamba ni mjuzi wa nawayahum, ni mjuzi wa nia zao, kweli walitoka lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na halim ni mpole kwa kuwalipa wao jazaa inayostahiki. Dhalika waman aqaba mithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah inna Allah ala afuwun ghafur. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ukajenga iman za watu kuweza kuvumilia mateso, majanga, adha, lakini Mwenyezi Mungu kaweka walakum fil qisasi hayatu, katika kisasi pana kudhaminiwa kuendelea kwa uhai. Kama ingekuwa hakuna ukisasi, watu wasingeogopa kufanyaje, kufanya makosa dhidi ya watu wengine. Kisasi kinadhamini uhai, ni kwamba mimi nikiua na nitauawa, nikipiga nitapigwa. Ndio kisasi kinavyolinda uhai wa watu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mlango, ikiwa wewe umevumilia lakini vimekushinda mwisho, hapana, huyu mimi nataka afanyiwe kisasi kwa hivi alivyotufanyia, nataka arudishiwe kama alivyonifanyia. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman aqaba mithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi, ukiitumia haki hii ya kisasi, man aqaba bimithli ma uqiba bihi, yule atakayefanya kisasi kwa maana akaadhibu kama alivyoadhibiwa yeye, thumma bughiya alayhi, kisha akafanyiwa uadui kwama kwa kuwa umefanya kisasi na sisi tukufanyia, kwa nini umekwenda kushtaki kwa mwenzetu kafanyiwa jambo hili? Akafanyiwa uadui kwa kuwa tu katumia haki yake ya nini, ya kisasi. Mwenyezi Mungu anasema la yansurannahu Allah, huyo Mungu atamnusuru. Inna Allah la afuwun ghafur, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwingi wa maghfira. Hapa imesemwa kwamba haya hii imeshuka kwa makafiri wa Maka walipokutana na Waislamu katika mwezi wa Muharram, hali ya kuwa bado siku mbili ule mwezi wa Muharram kuisha. Mwezi wa Muharram ni mwezi ambao kwamba Waarabu walikuwa wamejiharamishia kupigana, ni katika miezi mitakatifu bila shaka. Wale walipoona wale Waislamu wakasema, tuchukueni fursa jamanini, hawa tunawamudu, tunawaweza, tuwashambulie. Waislamu wakawaambia, lakini mkumbuke, hawakuambia nyinyi haramu nini, kwa sababu wale si Waislamu, lakini waliwazungumzisha kwa lugha wanaoifahamu wao, kwa nayo kwa kuambia hatuko kwenye mwezi ambao kwamba sisi haturuhusiwi kupigana. Maana hata wao wale makafiri hawapigani katika mwezi wa Muharram. Je, hatuko kwenye mwezi bado wa Muharram kwamba hatutakiwi kupigana? Wale wakakataa, isipokuwa ni kupigana nao. Waislamu wakapigana, maana lazima pale ni difaa ni nafsi, pale ni kujikinga, ni kuzuia, maana kulinda nafsi. Wakapigana. Sasa ikashuka aya hii, dhalika waman aqaba bimithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah Inna Allaha la afuwun ghafur. Na hii ndio inaendana na kama tuweza tukasema principle iliyopo kwenye Qur'an, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Umepigwa mkono wa kulia huu kwenye shavu la kulia, basi kisasi chako ni kwa kutumia mkono wa kulia, shavu la kulia vile vile. Hutogeuza kuwa ni ngumi, wala hutogeuza kama ulikuwa umepigwa nini mkono kofi, basi upige teke la tumbo. La, vile ulivyofanyiwa ndivyo utakavyofanyia. Bali katika surati al-Baqara Mwenyezi Mungu amesema, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, atakayekufanyeni uadui juu yenu na nyinyi mfanyeni uadui mfano wa vile alivyokufanyeni uadui. Kwa hiyo kutumia kisasi, haki ya kisasi si kosa, wala huna haki ya kulaumiwa, wala huna haki ya kuudhiwa, wala huna haki ya kufanyiwa ubaya baada ya kuwa umetumia haki yako ya nini, ya kisasi. Na kufanyiwa hivyo, Mwenyezi Mungu ametoa dhamana ya kutoa na kufanya nusra yake. Dhalika, namna hivi ndiyo namna hivi. Waman aqaba bimithli ma uqiba bihi, na mwenye kulipiza mfano wa vile alivyoadhibiwa. Thumma bughiya alayhi, kisha akadhulumiwa. La yansurannahu Allah, basi Mwenyezi Mungu huyo atamnusuru. Inna Allaha la afuwun ghafur, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, ghafur ni mwingi wa maghfira. Dhalika bi anna Allaha yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl wa anna Allaha sami'un basir. Aya hii pamoja na mbili zinazofuata ni ayat zinazoashiria uweza wa Mungu. Kwa nini hizi aya zimekuja baada ya ahadi ya Mwenyezi Mungu la yansurannahu Allah? Kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu hapa akaleta siyaki ya ayat zinazoeleza uweza wake na nguvu zake? Ni upate itmiinan na nafsi kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu, ile ahadi aliyoitoa, hata kama wewe ahadi ile kisasi ulichokitumia ni chako wewe kipekee yako, wakaamua ulimwengu mzima kwa kufanyia uadui, ahadi ya Mungu haifanyaje? Haianguki. Ndio maunganisho baina ya aya hii iliyokuja la yansurannahu Allah inna Allaha la afuwun ghafur, ahadi ya Mungu kwamba atakunusuru madamu wewe hukufanya uadui wa kuvuka mpaka kwenye kisasi, na mafungamano ya kuja kwa sasa Mungu anaonyesha uwezo wake, nguvu zake. Uwezo wake namba moja alioonyesha ni ule kuingiza usiku kwenye mchana na mchana kuingiza kwenye usiku. Vipi? Na ni kuingiza kwa nyakati, kwa sababu ukiugawa masaa 24 siku na mchana ni masaa 12 12, si ndivyo? Lakini wakati wa kiangazi kama sisi twafika mpaka saa 1, baadhi ya wenzetu huko wanafika mpaka saa 1:15 ndo magharibi. Masaa ya mchana anafika mpaka masaa 14, lakini wakati wa baridi yanakuja mpaka masaa 11 tu ya mchana. Jua linachelewa kuchomoza na lawahi kufanyaje? Kuzama. Magharibi saa 12 tu pengine. Kwa hiyo kama kuna kumezana baina ya magharibi ya mchana na usiku, sasa Mwenyezi Mungu ndo anasema kipindi cha joto na kipindi cha baridi, masaa kumezana baina ya mchana na usiku, hiyo ni kwa takdiri yake Allah, yeye ndo aliyofanya hivyo. Maadamu ana uwezo huo, mtakuwa na shaka na ahadi yake ya nusra? Hiyo ndo mafungamano baina ya aya hii na aya iliyopita. Dhalika bi anna Allaha yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa anna Allaha sami'un basir. Haya ni kwa kuwa Allah yuliju al-layla fi an-nahar, anaingiza usiku katika mchana, wa yuliju an-nahara fi al-layl, na anaingiza mchana katika usiku, wa anna Allaha sami'un basir, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kama anavyoweza kufanya hivyo, basi anaweza kunusuru. Na hivyo hivyo anatoa Allah subhanahu wa ta'ala kujithibitishia kule kustahiki kuabudiwa kwake pale aliposema Dhalika, hayo ni kwa kuwa bi anna Allaha huwa alhaqu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio wa haki wa kuabudiwa na ndio Mungu mwenye nguvu. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na vile wanavyoviomba asiyekuwa yeye ni batil. Wa anna Allaha huwa alaliyyul kabir, na kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio aliye juu na ndio mkubwa. Alam tara anna Allah anzala minas samai maa, je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka mbinguni maji? Fatusbihu al-ardu muhdarra, ikawa ardhi kwa kupitia maji yale, kushukiwa na maji yale ya mvua, kwamba ni ardhi ya kijani tayari. Inna Allaha latifun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mpole na mwenye kujua, mwenye habari ya mambo yote ya wanadamu. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha nguvu zake nyingine, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa ana uwezo wa kufanya mambo yote, na hili pia amelifanya yeye, na kama alivyokuwa aweza kufanya hili, anaweza kuwanusuru ni nyinyi pale ambapo mnafanyiwa uadui kwenye kulipiza kisasi. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Aya ya mwisho hii ambayo kwamba sasa inazidi kutia nguvu uweza wake, kwamba hapa anajimilikisha vyote hivyo unavyoviona vikubwa, labda vina nguvu, basi vyote ni vyake yeye. Kama wewe wajiona una nguvu, basi wewe mwenyewe pia mmiliki ya Mungu. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ni vyake yeye vyote vilivyoko katika mbingu zote, wa ma fil ard, na vilivyopo katika ardhi zote. Wa inna Allaha lahuwal ghaniyyul hamid, na kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mkwasi mwenye kujitosheleza, hahitaji chochote kutoka kwa waja. Tena alhamid ni mwenye kusifiwa, mwenye kuhimidiwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aya hizi, ishara hizi amezileta baada ya kutoa ahadi ya kumpa nusra yule ambaye kwamba ametumia haki ya kisasi, yote kuonyesha power yake, nguvu zake. Inshallah, kwa upande wa tafsiri tuishie hapa kwa sababu muda umekwenda. Tutakuja endelea tena inshallah mwakani na kumalizia Suratul Hajj kabla ya kuingia sura inayofuata, nayo ni Suratul Mu'minun inshallah. Kipindi hiki cha dakika 5 10 hivi tuangalie maswali mawili matatu. Leo swali la kwanza naanza nalo biidhnillah ni swala la tunapokuwa watu wamefiliwa, alafu watu wakala pale kwenye kilio. Nini hukumu ya kula chakula kwenye kilio, au kusema kulisha watu kwenye kilio? Kulisha watu kwenye kilio, nini hukumu yake? Asli mtu anapokuwa amefariki, watu wanakwenda kutekeleza wajibu wao mambo mawili. Kwanza taazia, kumpa pole aliyefiliwa. Pili ni kushirikiana naye katika kuzika, ad-dafn. Wampa pole aliyefiliwa, afu washikana naye mkono moja kwa moja, wanafanyaje? Wanaenda kuzika. Hiyo ibada imekamilika, hiyo ibada tayari imekamilika. Baada ya hapo kinachozidi ni bid'a. Si tumeelewana? Baada ya hapo kinachozidi huo hauko kwenye utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na chochote ni kama alivyosema, ni principle Mtume aliyosema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya jambo lolote ambalo kwamba hilo halipo kwetu, hatujalifanya sisi wala hatujaletea dalili, hilo ni lenye kurudishwa. Sasa hili mbali na kwamba halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala la kulisha watu, lakini pia kuliacha kuendelea ni kama vile kuhatarisha mali za mayatima, mali za waliofiliwa kupotea kwa kitu ambacho kwamba hakina natija yoyote, hakina mashiko yote katika ibada. Lakini je, ile swala ukifika wapewa kahawa na tende, itakuwa tumeingia katika kulisha au kahawa na tende? Sheria kidogo imetasamaha, ina wepesi fulani kuachia, kwa sababu ni mila na desturi za watu na kitu chenyewe hafifu. Si tumeelewana? Maulama Kuna waliokazia kwamba sisi tuwazika na kumpa mtu pole, habari imeisha. Lakini kuna waliofanya takhfifi kwenye swala la kahawa na tende inapokuwa haiathiri chochote katika mali za warithi, inapokuwa haiathiri chochote katika mali ya warithi. Lakini vile vile linakuja swala hili ili kwamba basi ona sisi wacha tuwalishe watu, lakini tusichukue mali ya waliofiliwa. Sisi tutaleta, sio watu msikitini, bwana huyu jamaa yetu huyu bwana kafiliwa, tupikeni tumpelekee pale, na sisi sote tule pale, sote tule pale. Hii kwa picha haraka haraka utaiona kama iko salama, lakini ni kama vile bado tunaishajiisha hii bid'a kuendelea, ni kama vile tunaitengenezea mazingira, tutafika mahali hii bid'a tuonekana kweli bwana haturuhusi kula cha nini, lakini sasa bwana ni sheria lazima tu mwisho wote tutazalisha jingine bana, wajua yule tulimfanyia na huyu inabidi tumfanyie, kwa nini huyu tumwache? Tuanza kujikalifisha na kitu kipya chao kama sheria baadaye. Sisi tumeelewana? Ndio uzushi ulivyo, bid'a zilivyo. Bid'a zimeanza istihsan tu, chapendeza, chabadilika baadaye kuwa ndo dini ilivyo, kumbe ni uzushi tu. Kwa hiyo hata kama tutaamua sisi mwenzetu amefiliwa, labda hakuna kumtengeneza chakula, sisi tukamuazi, tushirikiane naye kwenye kuzika, iwe habari yetu imeisha. Sasa lakini
Ndio hapa
naam,
hawa kila mmoja anapeleka pesa wananunua pamoja, lakini bwana hatutosha, wanaitana wiki vikao tena,
ndio hiyo sasa taklifa, kwa sababu kwanza swala la kulisha kwenye matanga ni kitu hakina mashiko kwenye dini. Halafu kwa tunajikalifisha kwa kitu ambacho kwamba hakina mashiko kwenye dini. Kwa nini tena kwa kusingizia kwamba hii ni dini? Haya ndo makosa sasa yalipo, kwa sababu asili yetu sisi nitakiwa majirani na watu wa karibu, na ndio tuwapelekee wale wafiliwa wasipike basi, lakini si kuanzisha jambo ambalo kwamba kama hiyo hali kwamba kuna baadhi ya mila na desturi zao walizojiwekea, jamanini, watu wanakwenda mpaka kukopa huko, lakini siku ile lazima watu wale, au kilio siku tatu kitimie. Baada ya kumaliza wewe toa shilingi 100 100, zimpata 3000, bado 2000 jamanini, haya tena waangushwe tena mchango. Taklifa hiyo ni vipi? Ni taklifa ambayo kwamba wewe yafika mahali watu wengine haja kuomba aseme bwana, mimi natakiwa nikapeleke mchango wa kilio sina bana, naomba unisaidie bana, nimetakiwa nitoe 50,000. Aomba. Ala, kwani kulikuwa na lazima gani zaidi ya sanda na gharama ya kuchimba kaburi? Kuna gharama gani nyingine ya kuzika? Kuna gharama gani ya lazima ya kuzika zaidi ya hizo? Hamna. Ina maana sisi tusipotoa kahawa wala tende au chakula, wewe hutokuja kuzika. Hukuyafuata hayo eti, hukufuata kahawa wala tende wala ulishwe mchana, wala wewe sio muumini ukisema da, yale mazishi kavu kavu kweli, yaani nimeenda hata hamna hata kahawa jamaa, da, haya mazishi do. Wewe utakuwa sie wewe jahil ukisema maneno hayo, wewe jahil. Sasa utakuwa toke wewe ulikuwa unategemea nini? Ile kwako ni ibada, ibada yako wewe ni kwenda yani ni muasaa, ni kama vile kuwapa liwazo kwa kuwa kuonyesha kuwa uko pamoja nao katika ile msiba wao na kushiriki kwenye kuzika ili upate mazingatio, ndio malengo. Kwa hiyo haitakiwi. Kwa hiyo swala la kutoa chakula hakifai, bali hata hiyo kutoa tende na nini kama hivyo tulivyozungumza, isiwe pia hata hiyo tende na kahawa ni kwa yani kukudhuru maslahi ya watoto ama warithi kwa jumla. Lakini je, yule ambaye kwamba labda ametoa wasia kabisa, jamanini, mimi nikifa najua kwamba watu kula matangani haifai, lakini tende na kahawa itolewe. Hii wazee wengi wamekuwa wakitoa hii wasia hii wazee.
Na saa nyingine akitoa mnilishwe maskini, hiyo ni sawa. Kulishwa maskini tuam ni amal, sio kulisha watu kwenye nini, kwenye ile. Kwa hiyo wasia unatekelezwa baada ya kuwa watu washazika na nini, unatolewa wasia kabla ya kutengenezwa mirathi, zatolewa pesa, bwana kalisheni maskini. Lakini saa nyingine wanatoa kwamba mimi nitolewe tende na kahawa kwenye kilio changu. Je, hii kidogo, je, ni bid'a pia kwenye huu wasia? Tumesema kwamba maulama kuna waliokhafif kwenye hili jambo, wameliachia kwa sababu lenyewe yani kama si zito la kuweza kukalifu kitu kikubwa, basi hakuna ubaya kama vile nikawekwa kama sehemu ya wasia ambao kwamba kama sadaka kwa watu, kwa sababu kitu chenyewe ni kidogo. Lakini jingine tatizo, unapofika mahali Mwenyezi Mungu amejalia pengine aliyefariki ni mzazi wako maarufu, watu wamekuja wengi, kafa asubuhi, watu wamewahi kuja kuzika mchana, watu wamekuwa wengi, nini utafanya? Utasema basi tutakula nao kile tutakacholetewa, maana hatutaki kupika, si ndivyo? Hatutaki kuwapa watu chakula kwenye kilio. Haya, majirani hawakutegemea kwamba watakuja watu 100, walitegemea watu waliofiliwa, familia, mtoto wa shangazi kwa mjomba, sijui nani sijui nani, hawa ni watu 20 30, wakapika cha watu 50, wamekuja watu 100, hakitoshelezi kabisa. Je, pale na wako pale hawajaondoka, sisi nini cha kufanya? Cha kufanya kwanza ni kuhakikisha kwanza tunakula kile kile kilicholetwa, hakuna kupika. Na ikifika mahali kwamba no way, kwamba havigawanyiki, basi isiwe ni kutoka katika mali za warithi, wapambane watu wengine wasiokuwa warithi, wasiathirike wale ambao kwamba haswa wale ambao kwamba wako katika hali ya uyatima. Tena afadhali wakiwa watu wazima watafanya maamuzi, jamanini, sisi sote ni warithi na hakuna ambaye kwamba mwenye uwezo zaidi ya mali ya baba yetu, basi tumeridhika, tuchinjeni kijibuzi kimoja hiki hapa, kwa sababu mwisho yote hiki ni kama hakuna budi nalo. Lakini pia haitakiwi kwa yule ambaye kwamba umekuja kufanyaje, kuzika, kubaki we kipindi kile cha wewe ukishazika tu ondoka. Hata ile kubaki kutoka kwenye kilio kwenye makaburi kurudi nyumbani, wewe umeshakuja ushampa nini, ushampa pole, umekwenda naye msikitini, mmeswalia pamoja maiti, mmekwenda makaburini, mmezika pamoja, mmepiga dua pale, mmempa pole tena bana, asante, wampa asante, yani pole ya mwisho, unaondoka. Hakuna lazima labda watu mpaka wakapeane tena nyumbani wapige fatha, hakuna ulazima wote ule, hauna lazima wote. Ile ndio inatengeneza mazingira watu kubaki. Yatakiwa tukifika pale, jamani, hii bana habari yetu imeisha, ile bana uendelee, jamani imeisha, kila mtu aendelee na shughuli yake. Hii ndio labda tutaanza kuipunguza makali ya hii adhabu. Watarudi wale wanafamilia, wale ambao kwamba mimi ajijua kabisa huyu aliyekufa ni nani wangu, ni fulani wangu, ni fulani wangu, ajijua kabisa hapa siwezi kukwepa, atakwenda. Ni wako wewe mwenyewe, ni wa ahli yako, sababu wewe na yeye sasa ndio chakuwa ni mtu mmoja. Lakini huko mbali huko, wewe warudi kufanya nini? Endelea na maisha yako, ushatekeleza wajibu wako. Na wewe hii ada sasa imetengenezeka kwamba kama ni kijiwajibu fulani, ukifika kutoa pole waambie mchana tuwe pamoja. Haifai. Mbona wewe kama waiendeleza hii bid'a? Si tumeelewana? Usimwambie mtu mchana tuwe pamoja. Sisi atakiwa sasa hivi tuwaelimishe watu wasile kwenye vilio. Yule ambaye kwamba ni wa familia ile, yeye mwenyewe utamwona atafika mwenyewe asubuhi mapema na atashughulika kuhakikisha pale panakaa sawa. Sasa huyo ni mwanafamilia, huyo anahusika na huyo, hiyo iwe ni mjomba wake, ni shangazi yake, ni mjomba, ni ami yake, ni khalti yake, ni nani wake, mkwewe, Sasa huyo ni mwanafamilia, na huyu mwanafamilia huyo, wote waliobaki hao wote madam ni familia, sheria kukuruhusu kula kwenye kilio ni kushiriki katika gharama, sio wewe kafa baba, kafa shangazi yangu bwana, lakini wenda pale aliyetoa chakula ni yule mtoto wa shangazi, pia uruhusiwi. So basi umefiliwa ujilishe basi. Sasa umefiliwa, walishwa na aliyefiliwa hasa na mamake. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo ukifika mahali hakuja jirani wala ndugu kuleta chakula, basi sitojihudumia wenyewe. Sio yule aliyefiliwa tu ndo atoa. Wewe uliokwenda pale, kama huyu ni mtoto wa ami yako, huyu mtoto wa shangazi yako, mtoto wa mjomba wako, mtoto wa khalo yako, ni shemeji yako, madam wala toa. Kwa hiyo bwana, ukifika pale, akhui anasimamia mambo hizi gharama ni nani fulani, ni mchango wangu, ndio halalikiwe na wewe kuwepo, sio wewe juu ya mgongo ya wengine. Sijui tumeelewana? Yaani sheria kwa kweli yani imekuja kufanya taisiri, wepesi. Yaani leo kuna watu washawahi kufanya azaa ya wagharimu kwa kupokea wageni mpaka milioni 10, wengine mpaka milioni 20 asema, kwa sababu tu wageni wengine aja akapokelewe kutoka airport, arudishwe, asafirishwe tena. Wengine pengine kama labda ni nje ya Dar es Salaam mfano, watu hamna ndege international, umtoe hapa umpeleke mbali, na mgeni wako huyo kakufuata wewe kutoka mbali, hana gari yeye. Nimekuja, inshallah mimi nakufuata. Utakiwa uje huku moja kwa moja babangu. Sasa maana kiu jamaa kafiliwa na mfuko watoboka, tena watoboka heavy basta. Umeelewa? Kwa hiyo yani tunaweza tukasema yani tunalo tatizo kidogo la kuhandle au kuliangalia namna kulifanyia kazi swala la kupeana pole au kilio kwa jumla. Kilio limekuwa ni janga. Janga kwa upande wa mali, sio janga kufiliwa. Kufiliwa ni kitu cha kawaida, wote lazima tufe, lazima. Wewe utaraji wakati wote, kama ukufa wewe atakufa wako wewe mwingine wa mtu wako, hiyo ni anytime, si tatizo hilo. Kufiliwa si tatizo. Tatizo namna kuhandle kufiliwa. Kama lau kufiliwa ni swala la kutoa 50,000 ukachimbiwa kaburi pamoja na ubao wake, na 50,000 ya kufanyaje, ya kutoa sanda, mbona kilio ni 100,000 tu? Lakini sivyo hivyo tulivyo sasa hivi. Sasa hizi ndio bid'a ambazo kwamba zinatakiwa watu waelimishwe, ni kuelimishwa tu jamani. Kama leo tutazifuata hizi sheria, mambo yote tutayaona kuwa ni mepesi. Sasa tumalizie ila mwisho inshallah. Anasema mtu umefika pale, wamwambia mtu njoo tule, njoo tukula pamoja. Mnaambia la, sili bwana, hapa haifai bwana, sisi watu kando hapa watakula watu ndugu tu. Asema wallahi utakula, wallahi utakula. Je, utamlindia kiapo chake? Sijui tumeelewana eh? Umekuja mimi kunipa taazia mfano, waniambia bwana, mimi nakwambia basi tutakuwa pamoja mchana, chakula pamoja, karibu tule. Sema la, hii sio sunna. Sunna waliofiliwa tu ndugu na jamaa ndio watakiwa wale, sisi hatutakiwi, tutakiwa tukale majumbani mwetu. Na sheria, kama we ni mgeni umekuja, halafu yani huna mahali pa kwenda, unatakiwa uende wapi? Hoteli. Na kama kwamba mimi nikifika kule sina, itakuwa nimechumia nauli tu, sina chakula ya kwenda hoteli, itabidi nile kwenye kilio. Usije kuzika, usije. Wewe utakuwa una udhuru, huna gharama ya kujikimu kwa ajili ya kulia kufanya. Usiseme natafuta hapa, mimi natafuta nauli tu kula, pale pale chakula tele. Usije, maki wewe umehalalisha bid'a. Sisi tumeelewana eh? Sasa unafika mahali mtu anakualika, anakuambia basi tuko pamoja mchana. Mwambia shukrani na hoi. La, hii haifai.
Kwenye dini hii haifai na nini na nini. Sema wallahi, wewe mtu aziz kwangu, wewe mtu muhimu kwangu, mtu mkubwa kwangu, lazima ule. Wallahi utakula. Ashakuwa pia mtu akishakuwa pia hivyo, unarudi nyuma wewe kwamba kwa nini nimfanyishe kiapo chake kifanyaje kiharibike? Je, utafuata sunna ya kutokula kwenye kilio ama utalinda kiapo chake yule? Sijui tumeelewana? Nini ufanye baina ya kumlindia kiapo chake huku wavunja sunna, au kumharibia kiapo chake, atakuwa amekosea, ataharibu kiapo chake, lakini mimi nimesibu sunna. Utafanya nini?
Utamtoroka, utamtoroka.
Ndio hutokula manake, au sio? Hapo manake wewe hutakiwi kukitii kiapo kinachokhalifu sunna. Hapo unatakiwa umwache na kiapo chake alichokikosea kukiapia, wewe ondoka. Hadha wallahu alam. Inshallah leo ndio darasa yetu tunaifunga. Leo ni mwezi 28. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tena umri wa kuja kuikuta tena Ramadhan biidhnillahi ta'ala mwakani, hali ya kuwa ni wazima na wa afya na wenye uwezo wa kuifunga. Na funga hii tuliyoifunga Mwenyezi Mungu aikubalie, atukubalie, yeke katika mizani ya mema yetu, iwe ni saumu makbul, na yote tuliyoyafanya katika mambo ya kheri Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani ya mema yetu, tulivyovitumia katika nguvu, katika mali, vyote hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba avikubali, na vile tulivyovibakisha Mwenyezi Mungu atubarikie. Allahumma amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la tada fina wa la min bainina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba ghumumina wa humumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah.